بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1445, katika darsa ya risala Al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Leo ikiwa ni kikao chetu cha pili, tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله. Tumefika hapo. Masala ya kwanza العلم, na ilmu tumeeleza nini. Qala wa huwa ma'rifatu Allah, nayo ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ay ma'rifatu Allah azza wa jalla bilqalbi ma'rifatan tastalzimu qabula ma shara'ahu والإذعان والانقياد له وتحكيم شريعته التي جاء بها رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. أسمى أي معرفة الله عز وجل بالقلب، نكمتنبوه الله سبحانه وتعالى kwa moyo, معرفة utambuzi ambao tastalzimu qabula ma shara'ahu, utambuzi ambao walazimiana na kuyakubali aliyokuja nayo katika sheria, ile sheria aliyokuja nayo, walidh'ana walinqiyada lahu, na kujisalimisha chini ya sheria hiyo, وتحكيم شريعته التي جاء بها رسوله محمد صلى الله عليه وسلم, na kuhukumiana kwa sheria yake aliyokuja nayo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ويتعرف العبد على ربه بالنظر في الآيات الشرعية في كتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Na mja humtambua Mola wake kwa kuzitizama aya za kisheria katika kitabu cha Allah Azza wa Jalla na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. والنظر في الآيات الكونية التي هي المخلوقات. كذلك mja humtambua Mola wake kwa kutizama hizi ishara katika huu ulimwengu, mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, viumbe vya Allah. Fa inna al-insana kullama nadhara fi tilka al-ayati izdada ilman bi khaliqihi wa ma'budihi, kwani hakika mwanadamu kila akitizama hizi ishara ayat huzidi ilmu ya kumtambua muumba wake na yule anayemwabudu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi zipo ishara kwa wenye yaqini. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na pia katika nafsi zenu je hamuoni? Jitizame kwa mfano nafsi yako wewe mwanadamu, Ukijitizama makini utakuta kuwa kuna mambo mengi ya ajabu sana katika kiwiliwili cha mwanadamu. Mwanzo, namna Allah alivyomuumba mwanadamu tu, kila kiungo amekiweka mahali pake stahiki. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu akaweka macho yake yawe kwenye uso wake juu, atizama anapokwenda. Hayakuwekwa macho kwenye nyayo chini, imewekwa vizuri kabisa mahali pake. Miguu imewekwa mahali pake pazuri kabisa, kiasi cha kuwa namna mwanadamu alivyoumbwa hakuna anayeweza kukosoa akasema zile nywele kichwani pale zingelikuwa kwenye ubavu huko, akawa mtu afutuka futuka nywele huko kwenye ubavu mfano. Au mtu akakaa akafikiria ile pua singekuwa kiunoni huko nyuma mfano, sio? Alafu ikiwa kiunoni huko nyuma, siendelee. Si ushaona mwacheka wenyewe. Allah musta'an. Hakuna mahali waweza kukosoa katika mwili wa mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa fi anfusikum afala tubsirun. Subhanallah, mishipa iliyo katika mwili wa binadamu ni mingapi? Ushajiuliza swali kama hilo? Na kila mmoja Allah ameujalia kazi yake kupitisha damu huku na kule na kadha. Moyo alionao mwanadamu katika kifua chake hana uwezo juu yake. Bimaana uwezo wa kufanya moyo wako sasa hivi ukasema piga haraka haraka, haya simama kidogo, punguza spidi. Ni Allah ndiye anayepeleka subhanahu wa ta'ala. Tumbo lako wenyewe ambalo wala ukishiba ukila, huja wakati lile tumbo likawa laendesha, wewe huwezi kulizuia, huwezi kuliambia tumbo tosha bwana, la la, namna hiyo bwana nipeleka, huwezi, haliko katika mikono yako. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Na mengi na mengi katika mwili wa mwanadamu, mambo ya ajabu sana. Haya ya kutosheleza wewe kumtambua ni nani muumba subhanahu wa ta'ala, na uwezo mkubwa aliokuwa nao na ujuzi mkubwa aliokuwa nao. Wa ma'rifatu nabiyihi, ay ma'rifatu rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, المعرفة التي تستلزم قبول ما جاء به من الهدى ودين الحق وتصديقه فيما أخبر وامتثال أمره فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر وتحكيم شريعته والرضا بحكمه. Haitoshelezi kuwa wamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, la, lakini maarifa ambayo yalazimiana na kukubali yale yaliyokuja nayo katika uongofu na dini ya haki, kumsadikisha katika habari alizokuja nazo za ghaib, kutekeleza maamrisho yake aliyoamrisha, kujiepusha na makatazo aliyokemea, kuhukumiana na sheria aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuridhia hukumu yake. Qala Allah azza wa jalla, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako hawawi waumini hao, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe ndiye hakimu katika yale yaliyojiri baina yao, katika mizozo inayotokea baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, kisha wasipatwe na dukuduku lolote. Yule kijana yule anavaa miwani anaomba yuenda chooni, namuona yatoka nje ya msikiti, naitwa nani yule? Yule kule wendapi nini? Kebu ingia ukaa hapo soma. Na wengine nafikiri munkosea kwa tula mtaka kwa kazi ya kuosha choo nini? Wewe kaa hapo, ukimaliza kusoma utakwenda. Katikati ya darasa wewe watoka na kuosha kitu gani? Sema hivi maana yake nenda chooni, sio? Usiende kwingine. Fanya lile haja yako, rudi hapo. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasipatwe ndani ya nafsi zao na dukuduku lolote katika hukumu utakayoitoa wewe, wayusallimu taslima, na wajisalimisha kikamilifu.
Kujisalimisha kamilifu kabisa. وقال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Hivyo ndivyo walivyo waumini. Waumini wanapoitwa kuhukumiana kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kauli yao ni moja tu, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Na hao ndio waliofaulu. وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. وقال عز وجل: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وتهذاربا wale wanaokhalifu amri yake isije ikawapata wao fitna au ikawapata adhabu yenye kuumiza. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, atadri mal fitna? Wajua fitna inayokusudiwa hapa ni ipi? An tusibahum fitna, waijua hiyo fitna? Alfitnatu shirk, fitna hapa inayokusudiwa ni ushirikina. La'allahu idha radda ba'd qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zayghi fayahlak, huenda anaporudi chochote au baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaingia katika moyo wake kitu ikawa ni sababu ya kupinda akaangamia. Qawluhu rahimahullah wa ma'rifatu dini al-islam. Qawluhu ma'rifatu dini al-islam, qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah: الإسلام بالمعنى العام هو التعبد لله بما شرع منذ أن أرسل الله الرسل إلى أن تقوم الساعة. Uislamu kwa maana yake yenye kuenea ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sheria aliyoiteremsha kuanzia Allah aanze kutumiliza mitume mpaka kusimama kiyama. Kila wakati wa mtume, yule mtume aliyetumilizwa, wakati wake wafuasi wake waliitwa nani? Waislamu. Nuh alayhi salatu wassalam, wafuasi wake walikuwa ni Waislamu. Tukija tukishuka mpaka kwa Ibrahim kadhalika, Musa kadhalika, Isa kadhalika. Kama dhakara azza wa jalla dhalika fi ayatin kathiratin tadullu ala anna ash-shara'i'a as-sabiqata kullaha islamun lillahi azza wa jalla, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi sana katika Quran, bali takriban mitume wote wametaja hili jambo takriban, kuwa sheria zilizopita huko zote ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala an Ibrahim, rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. Kwa kuanzia kule wakati wa Ibrahim alayhi salam na kabla yake, kila anayejisalimisha katika sheria iliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ambiwa kuwa ni Muislamu, amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walislamu bilmaana alkhas, ama tukikusudia Uislamu kwa maana yake khasa, baada ba'thati an-nabii sallallahu alayhi wasallam yakhtassu bima bu'itha bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uislamu ukitajwa yakusudiwa kile alichotumilizwa nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna ma bu'itha bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nasakha jami'a al-adyan as-sabiqa, kwa sababu alichotumilizwa nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kimefuta dini zote zilizopita, bimaana kimefuta sheria ya dini zote zilizopita. Fasara man ittaba'ahu musliman wa man khalafahu laysa bimuslimin, ikawa anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muislamu na asiyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muislamu. Na hili nafikiri liko wazi. Faatba'u rusuli muslimuna fi zamani rusulihim, fi zamani rusulihim, wafuasi wa mitume walikuwa ni Waislamu katika zama za wale mitume.
Waliopita. Falyahudu muslimuna fi zamani Musa sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walikuwa ni Waislamu wakati wa nani? Wa Musa alayhi salatu wassalam. Wanasara muslimuna fi zamani Isa alayhi salatu wassalam, na manasara walikuwa ni Waislamu katika zama za Isa sallallahu alayhi wasallam. Wa amma hina bu'itha an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam fakafaru bihi falaysu bimuslimin. Ama baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi na Manasara wakamkufuru, basi wao si Waislamu. Wa hadha ad-din al-islami huwa ad-din al-maqbul 'inda Allah an-nafi'u li sahibihi. Na hii dini ya Uislamu hii ndiyo dini inayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakayomfaa yule anayefuata. Qala Allahu azza wa jalla, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Kwa hivyo dini inayotambulika mbele ya Allah ni Uislamu pekee yake. وقال ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Anayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu basi ajue kesho mwanzo haikubaliwi kutoka kwake, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. وهذا الإسلام هو الإسلام الذي امتن الله به على محمد صلى الله عليه وسلم وأمته. Na huu Uislamu tunaozungumzia hapa ndio huu Uislamu ambao Allah amemneemesha nao mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Qala Allah Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Huu Uislamu ambao ni neema kutoka kwa Allah aliyotimiza juu yetu na akaridhia kuwa ndiyo dini anayoikubali kwake yeye, ndio Uislamu unaokusudiwa hapa, Uislamu alioneemeshwa nao Mtume Muhammad sallam na umma wake. Hapa akasema wa ma'rifatu dini alislami bil adilla, na kuijua dini ya Uislamu kwa dalili. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen, qawluhu bil adilla jam'u dalilin. Al adilla ni jam'u ya dalil, moja ni dalil. Wa huwa ma yurshidu ila almatlub, ni kile kinachokuongoza wewe katika unachokitaka. Dalili ni kile kinachokuongoza wewe katika unachokitaka. Wal adillatu ala ma'rifati dhalika sam'iyatun wa aqliyatun, na dalili za kuijua hiyo dini ya Uislamu hiyo kuijua ni dalili za kusikiliza, bimaana tutaeleza hapa kama dalili za Quran na za kiakili pia. Fasam'iyatu ma thabata bilwahyi wal kitabu was sunna, dalili za as-sam'iyya ni dalili za Quran na Sunna. Wal aqliyatu ma thabata bin nadhari wat ta'ammul, na dalili za kiakili ni zile ambazo baada ya mtu kutaamali na kuzingatia akazipata. Waqad akthara Allahu azza wa jalla min dhikri hadha an-naw'i fi kitabihi, na Allah subhanahu wa ta'ala amekithirisha sana kutaja aina hii ya dalili katika kitabu chake. Fakam min ayatin qala Allah fiha wa min ayatihi kadha wa kadha, ni dalili za kiakili eh? Katika aya ngapi Allah sema na katika ishara zake ni jambo kadha wa kadha. Wa hakadha yakunu siyaqu al-adillati al-aqliyati ad-dallati ala Allah ta'ala, na hivi ndivyo inavyokuwa ile siyaq ya dalili za kiakili zinazomuelekeza mtu katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ma'rifatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam bil adillati as-sam'iyya famithlu qawli ta'ala Muhammadur Rasulullah, hii ni dalili sam'iyya katika Quran. Wa qawlihi wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, pia ni dalili sam'i sababu ni aya katika Quran. Kadhalika bil adillati al-aqliyya, binadamu akitizama kwa akili yake aweza kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoja nikuulize wewe, apima kwa akili yako tu. Sote hapa kama hujasoma basi lakini ushasikia Tarehe ya Waarabu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile jahilia waliokuwa nayo ni watu waliokuwa wakiabudu masanamu, washirikina. Ni watu walikuwa wakimwaga damu ovyo ovyo bila kujali. Ni watu walikuwa wakila vyakula ambavyo vya ajabu ajabu katika mfu na damu na vinginevyo uchafu. Ni mujtama ambao wameishi aliye na nguvu ameza yule dhaifu. Katika mujtama kama huu, bila shaka anayekulia pale pia atakulia katika mambo haya, si ndio? Iweje patokee mtu baina ya watu hawa, yule mtu awaambie msiabudu masanamu, msiue, msikate kizazi, msiseme urongo. Nani aliyemfundisha wakati ameketi baina ya watu hivi vitu kwa kawaida? Sio muelewa nazungumza nini? Hivi vitu katika mujtamaa ule ni vitu vya kawaida tu, huyu kumwibia yule, huyu kumla huyu, yule kuabudu sanamu, kuabudu masanamu kwa kitu cha kawaida. Atokee mtu aseme hiki hakifai, hiki chafaa, hiki hakifai, hiki chafaa, kisha kila anachokiamrisha ni kizuri na kila anachokikataza ni kibaya. Ni nani aliyemfundisha pale katika bia kama ile? Ushawahi kufikiria kitu kama hicho? Katikati ya jangwa, ndani ya mji wa Makka, fi ardhin ghairi dhi zar'in, ardhi ambayo hakuna mimea, hakuna chochote, jangwa kule. Ni nani aliyemfundisha huyu bwana kuwa hiki ni sawa na hiki si sawa? Nani aliyemfundisha? Alafu walikuwa wakimtambua hajui kusoma wala kuandika. Ni nani aliyemfundisha? Kikaja kitabu kikamilifu kama Quran. Nani? Hii akili tu, kabla hujakwenda kwenye dalili, kwa akili tu ya kuzaliwa utatambua kuwa huyu ni mtume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandaa mwenyewe ili kumtumiliza aende akawalingania watu katika hii kheri, kuanzia tauhid na yanayofuata, na kuwaonya kutokana na hii shari ya shirk na vinavyofuata. Ndio hapa Sheikh asema fabinadhari wattaammul fima ata bihi min alayati albayinat allati a'zamuha kitabu Allah azza wa jalla المشتمل على الأخبار الصادقة النافعة والأحكام المصلحة العادلة. Asema mwenye kutizama na kutaamali katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miujiza ya wazi, na kikubwa kabisa kitabu cha Allah azza wa jalla ambacho ndani yake kuna habari za kweli zilizo na manufaa ndani yake, na kuna ahkam zinazotengeneza mujtama na zilizo na uadilifu ndani yake. Wama jara ala yadayhi min khawariq alaadat, na mambo mengi yaliyopitia kupitia kwa mikono yake katika mambo ambayo si ya kawaida, bimaana ni miujiza. Wama akhbara bihi min umuri alghaibi, na habari alizowapa katika habari za ghaib. Watu wa Makka walikuwa hawamjui Nuh bana, hawamjui Nuh, wala mitume wengi walikuwa hawawajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akawaeleza, kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dhikra. Kwa hivyo wakaelezewa habari za umma waliopita ambao wao walikuwa hawako, na Waarabu walikuwa hawajapewa kitabu kabla ya Quran. Utasema walikuwa na habari hizo? Walikuwa hawana habari hizo, ni mambo ya ghaib kabisa. Aliyajuaje? Wama akhbara bihi min umuri alghaibi allati la tasduru illa an wahyin, mambo ambayo hayawezekani isipokuwa machimbuko yake ni wahyi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallati saddaqaha ma waqa'a minha, na kuna mambo ya ghaibi ya mustakbal aliyoeleza yakasadikishwa kwa yale yaliyotokea, watu wakayaona kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tuona alama ngapi za kiyama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo, tuona leo.
Ngapi? Nyingi tu. Alama nyingi za kiyama alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam leo tuziona. Haija kuonyesha ikuwa masdar ya haya yote itakuwa ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa kila kitu, alayhi salatu wassalam. Athaniyatu al'amalu bihi, athalithatu ad-da'watu ilayhi, arrabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi. Hizo inshallah nitakuja kuzieleza biidhnillah katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.